E bwana, mwanadada Tanasha Donna Oketch mrembo kutoka nchini Kenya leo tena ametusanua kwa jambo jingine ambalo watu wengi wamebaki wakijiuliza nini ambacho kinakuja, nini ambacho Tanasha Donna Oketch anataka tena kutuletea. Unajua, moja kati ya issue ambayo kipindi cha nyuma ilionekana kuzungumziwa sana ni baada ya Tanasha Donna Oketch kuzungumza ukweli kwenye moja kati ya jarida ambalo linapatikana huko nchini Kenya ambalo linaitwa The True Love Magazine East Africa, au sio? Nadhani watu wengi tulisikia alichokizungumza. Alizungumza mambo mengi sana, lakini kikubwa alikizungumza ni kuhusiana na kuvunjika kwa penzi lake yeye pamoja na Diamond, au sio? Na niliweza kukuletea kadri ya uwezo wangu kila kitu ambacho alikizungumza. Alizungumza vitu vingi kwa kweli. Alizungumza jinsi ambavyo walipatana yeye pamoja na Diamond, wakazungumza jinsi ambavyo waliachana, nani aliyechangia kuachana, ilikuwa kuwaje wakaachana, mtoto alimpatapataje, au sio? Lakini pia Tanasha Donna Oketch baada ya kuzungumza hivyo, watu wengi tulitarajia kwamba labda pia kwa upande wa pili watajibu mapigo. Si unajua tena familia Mama Dangote si familia fulani ya kukaa kimya. Tunajua moto wake waga ni wakuotea mbali, ni wachambaji kweli kweli, au sio? Hasa Mama Dangote ni mtu fulani hivi ambaye anawachambaga wanawake kwa kutumia mafumbo, au sio? Kwa hiyo baada ya Tanasha Donna Oketch kuongea vile, na ukizingatia pia hata Mama Dangote alitajwa kwamba ni pia ni moja kati ya mtu ambaye alihusika kuvunja penzi la Tanasha Donna Oketch, watu wengi walitarajia kwamba labda Mama Dangote pia ataongea, lakini hakuzungumza, alikaa kimya. Wanasema kwamba yeye kama mtu mzima akajiongeza, au sio? Japokuwa hakuchukua raundi, tukaja tukamuona mwana huyu mama akaonekana kujibu mapigo kwa kumtumia Gigy Money. Yani akachukua interview ambayo Gigy Money alikuwa anafanya, na Gigy Money akasikika akizungumza kwamba mwanamke hawezi kuteka mwanaume kwa kutumia mtoto, yani mwanaume waga hatekwi kwa mtoto. Kwa wanawake wasijidanganye. Unaona, Mama Dangote akaonekana ile interview ameipenda na ule ujumbe ambao Gigy Money kauongea, ikaonekana Mama Dangote umemkosha. Kwa hiyo akaamua kuchukua na kuweka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Wengi wakasema kwamba ni jibu kwa Tanasha Donna Oketch kwamba ni kweli mwanaume hawezi kutekwa kwa mtoto, kwa sababu Tanasha Donna Oketch alikuwa ni moja kati ya mwanamke ambaye alimzalia Diamond mapema sana baada tu ya kuingia katika mahusiano yake, siku nahisi wiki tatu nne hata zikupita tayari mwanadada Tanasha Donna Oketch akawa tayari ameshashika ujauzito. Lakini aliweza kujibu kwamba ni kutokana na kutokuwa makini na siku zake za hatari. Kwa hiyo kipindi zilikuwa zinafika ya anapuuzia na nini, ndio maana aliweza kushika ujauzito mapema hivyo, au sio? Lakini mwanadada Tanasha Donna Oketch leo tena kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye Insta story ameweza kutusanua kwamba leo siku ataenda kuzungumza live akiwa na mtu special. Sasa watu wengi wanajiuliza mtu special huyo ni nani? Si unajua tena Tanasha Donna Oketch watu wengi wanamfuatilia, au sio? Na akizungumza kwamba leo anaenda kuzungumza na mtu special, si watu special, na mtu special. Watu wengi wanajiuliza kwamba atakuwa ni nani huyo. Na unajua kwamba leo pia ni uzinduzi wa EP ya msanii mpya kutoka katika record label ya WCB ambaye anaitwa Zuchu, na ile EP itazinduliwa kuanzia saa 2 za usiku, au sio? Itarushwa kwenye Wasafi TV, lakini vile vile itarushwa kwenye YouTube channel yake na itarushwa pia kwenye Insta story yake live kule kwenye anatumia Zuchu official Zuchu, au sio? Kwa hiyo watu wengi pia wakasema kwamba labda pia anataka kushindana na nguvu ya WCB, kwamba WCB wenyewe wanaenda kutambulisha msanii wao na wanazindua EP yao, lakini Tanasha Donna Oketch ameingilia kati na kusema pia kwamba na yeye pia atakuwa live na atakuwa na mtu special. Design kama anataka kuteka attention. So unajua tena Tanasha Donna Oketch ni mdada fulani hivi ambaye watu wengi design kama bado wanataka kusikia vitu vingi kutoka kwake, au sio? Yaani licha muziki wake Watanzania wengi design kama bado hawajaridhishwa na maelezo ambayo aliweza kuyatoa kuhusiana na kuvunjika au kuachana na Diamond. Kwa bado wanahitaji kusikia mengi zaidi kutoka kwa mwanadada Tanasha. Na Tanasha anaonekana kutumia fursa tofauti tofauti ambazo zitamfikisha mbali. Unajua zile Kwao akisema kwamba labda leo anataka kuzungumza na mashabiki wengi kweli wanajitokeza na kumsikiliza na wengi aga wanaenda kule kusikia maybe atazungumza vipi kuhusiana na Diamond, au sio? Lakini vile vile kama hivi ambavyo anasema kwamba leo atakuwa na mtu special kule kwenye ukurasa wake wa Instagram, watu wengi wanajiuliza huyo mtu special ni nani? Mbona kama Tanasha Donna Oketch anataka kutuweka katika wakati fulani. Unajua tena hata mwanadada ZARI kipindi naye pia ameachana na Diamond, aliweza kupata mtu special ambaye alimuita King Bae, au sio? King Bae, unajua zile. Kwa hiyo naye pia akawa ni mtu special, akawa anazungumza, akawa anamposti mkono leo mguu, watu wakawa wanataka kujua kwamba ZARI, huyo mtu special wako ni nani ambaye unamuita King Bae? Hebu mfunue basi tumjue sura yake na nini. Lakini ZARI alikuwa anakataa na kusema kwamba yule mtu ana heshima zake, si mtu wa mitandaoni, na akimweka mitandaoni maana yake atakuwa anamvunjia heshima kwa sababu ni kiongozi mkubwa wa South Africa. Watu wakasema kwamba ZARI amepata bonge la shavu bwana, yani kaachana na Diamond kapata mfanyakazi, sijui alikuwa ni mtu wa serikalini au sio? Kwa watu wakasema kwamba da, yani ZARI kaachana na mwanamuziki kaenda kupata kiongozi wa serikalini, ni bonge la shavu au sio? Kwa hiyo pia alikuwa ni mtu wake special ambaye ni King Bae baada tu ya kuachana na Diamond. Jana niliweza kukuletea story kwamba yule jamaa ambaye alikuwa anaitwa Ringtone Apoko, yeye pia kipindi Diamond ameachana na ZARI, huyo Ringtone Apoko ambaye ni mwimba injili au mwimbaji wa injili wa huko Kenya, alijitokeza na kumwambia ZARI kwamba atamnunulia Range Rover na atamuoa. Lakini ZARI aliweza kukataa hiyo zawadi na akasema kwamba bwana, mimi siwezi kuolewa na wewe kwa sababu kwanza yule jamaa ni mdogo kiumri. Kwa hiyo ZARI ikabidi achukue kama heshima, au sio? Kwamba ataolewaje na kijana mdogo namna ile. Kwa hiyo yule jamaa baada tena Tanasha Donna Oketch kuonekana kuachana na Diamond, amejitokeza tena na kuwa katika ukaribu na Tanasha Donna Oketch. Wengi walimshambulia na kumwambia kwamba bwana, vipi, mbona unaonekana kama unatangatanga hivi na watu ambao wameshaachwa na Diamond, kuna nini babrai? Unaona eh? Lakini huyu jamaa yeye kitu ambacho nilihisi ni kwamba anatafuta kiki tu kupitia wanawake ambao wanaachwa na Diamond, au sio? Sasa wengi tunatarajia pia kujua huyo mtu special maybe atakuwa Ringtone Apoko, atakuwa ni manager wake, atakuwa ni producer, atakuwa ni nani huyo? Au atakuwa ni mtu ambaye anaenda kufanya naye collab soon, au atakuwa ndo King Bae, new King Bae in town. We don't know. Nani ajuae? Mwanadada Tanasha Donna Oketch kitu ambacho anasema ni kwamba leo atakuwa live ya yeye pamoja na mtu special katika ukurasa wake wa Instagram. Sijui ni nini, lakini tuendelee kusikilizia. Maybe Tanasha Donna Oketch ana mengi kweli kweli ya kutuambia. Mimi na wewe hatujui chochote. Nimekuja kukusanua kwamba leo bwana, ukae mkao wa kula. Kama wewe ni mgeni katika channel yetu pendwa Together, basi unaweza ukasubscribe kabisa ili usipitwe na kitu chochote ambacho Tanasha Donna Oketch ataenda kukizungumza. Nitakuwa najitahidi kadri ya uwezo wangu kukusogezea chote ambacho kakizungumza, au sio? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.